Hatuwezi kuja pande hiyo, ni wao wakuje hapa Embakasi kama ni hapa wanakuja.
Hali ya taharuki na wasiwasi ilitanda mapema hii leo katika mitaa ya Embakasi na Pipeline jijini Nairobi baada ya wenyeji na wamiliki wa nyumba katika eneo hilo kukabiliana na maafisa wa baraza la jiji waliokuwa wamewasili kutia alama majengo yaliyojengwa bila kuzingatia kanuni za ujenzi za baraza la jiji.
Wananchi wa Embakasi watasimama imara kuchunga mali yao. Na hiyo mimi nilisema about 3/4 ya Embakasi hakuna title. Na hii manyumba yote unaonanga hapa Embakasi 3/4 they do not have approved plans. Na kwa hivyo hatuwezi kubali zibomolewe.
Kwa hivyo sisi tusemi tutapigana, lakini tunasema tutazuia mali yetu isiingiliwe bila idhini na bila the right system.
Vijana hao wakiongozwa na mbunge wa Embakasi Ferdinand Waititu walidinda kuwapa nafasi maafisa hao kutekeleza wajibu wao na kupelekea maafisa wa polisi kuitwa ili kuhimili hali.
Na tunasema nao landlords wanasema hata wakati ndege moja inaanguka, ndege huaga tu zinapaa. Because ndege moja haiwezi fanya zingine zisipae. Kwa hivyo hata nyumba ikianguka is very unfortunate, na sisi hatungetaka ianguke, lakini tungetaka kuangalia shida iko wapi.
Huku hayo yakijiri, baadhi ya wamiliki wa majengo katika eneo hilo walikuwa kikaoni na maafisa wa baraza la jiji la Nairobi kutafuta suluhu dhidi ya agizo la ubomozi.
But mheshimiwa, I don't want to join you in gambling with human life. Lakini mwingine anaweza kujenga jenga haraka haraka, ati mwingine aanze kujenga jenga haraka na tunaona iko cracks for building na nini na nini, ati tuongoje disaster because we have a meeting. Pole.
Amri ya waziri wa serikali za wilaya Musalia Mudavadi ya kuwa majengo yote jijini yaliyokiuka sheria za ujenzi yabomolewe kutokana na kuhatarisha maisha ya wenyeji ilijiri siku kadhaa tu baada ya jumba moja kuporomoka eneo hilo la Embakasi na kupelekea maafa. Mwanaisha Chidzuga, KTN Leo.